Wananchi Uganda wajitosa katika maandamano jijini Kampala kupinga mipango ya kujadiliwa bungeni muswada wa kutaka kipengee cha ukomo wa umri wa kugombea urais kibadilishwe. Polisi wametumia nguvu dhidi ya waandamanaji waliojizatiti kuitetea katiba yao. Chama cha NRM cha Rais Museveni kinataka kuondolewa ukomo wa umri wa kugombea urais ili kumpa nafasi rais huyo wa muda mrefu agombee tena. Museveni ana miaka 73 na hatoruhusiwa mwaka 2021 kikatiba kugombea kutokana na kizingiti cha umri. Mahakama ya juu nchini Kenya yaitwika lawama tume ya uchaguzi IEBC juu ya kilichosababisha kufutiliwa mbali matokeo ya uchaguzi wa rais. Mahakama hiyo imeikosoa tume hiyo kwa kushindwa kuhakiki matokeo rasmi ya uchaguzi kabla ya kuyatangaza. Hata hivyo, majaji hawakusema ikiwa kulitokea wizi katika mchakato huo. Tume ya uchaguzi nayo yatangaza uchaguzi mpya utafanyika Oktoba 26. Msiba unaendelea kuwaliza wa Mexico baada ya watu zaidi ya 230 kupoteza maisha katika tetemeko baya kabisa la ardhi. Waokoaji waendelea kutafuta watu walionasa kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Watoto wawili wasemekana bado wamenasa katika jengo la shule lililoporomoka na kuwaua watoto 21. Ni tetemeko kubwa lililoua watu zaidi kuwahi kutokea Mexico katika kipindi cha zaidi ya miaka 30. Msaada bado unaendelea kutolewa kwa walionusurika. Maelfu ya watu wautikisa kwa maandamano mji wa Barcelona na miji mingine ya Hispania kuunga mkono uhuru wa jimbo la Catalonia kabla ya kufanyika kura ya maoni Oktoba mosi. Polisi imewakamata watu wengi mjini Barcelona. Maandamano haya yafanyika baada ya polisi kuwakamata maafisa wa serikali ya jimbo hilo la Catalonia. Waziri Mkuu wa Hispania Mariano Rajoy amewataka wa Catalonia wafutilie mbali kura hiyo ya maoni ya kudai uhuru wao, lakini rais wa Catalonia awatolea mwito raia wake wajitokeze kwa wingi kupiga kura kujitenga. Na Kansela Merkel azungumza na waandishi wa habari wa DW na kujitolea kusaidia kuwa msuluhishi katika mgogoro wa Korea Kaskazini. Kiongozi huyo wa Ujerumani amemkosoa kwa maneno makali rais wa Marekani Donald Trump kwa kauli yake ya kitisho dhidi ya serikali ya mjini Pyongyang.